Novemba 9 mwaka 2020 tunakutana katika Round Up. Mimi Mohamed Hussein niko na Philip Nkini, lakini katika Round Up hii ni special kwa ajili ya mtanange wa watani wa jadi ambao umetimiza miaka 10 ya kibabe ya watani wa jadi kuanzia mwaka 2010 hadi 2020. Miaka 10 hii imetamatika kwa sare ya bao 1-1. Nakumbuka Philip Nkini aliniambia kwenye Sport House mara zote katika michezo hii ya raundi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara inamalizikaga kwa sare hivi, lakini ilikuwa kama naleta mzaa fulani hivi, lakini maneno yake yametimia mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo ule, mengi yalijitokeza yakiwemo malalamiko, mikanganyiko, maamuzi ya kusikitisha, ya kushangaza na mengine mengi, maamuzi ya kibinadamu naweza nikasema hivyo au hivyo. Philip mwenyewe atayazungumza yeye kwa mtazamo wake, maamuzi ya referee kuhusiana na ule mchezo uliochezeka hiyo siku ya Jumamosi. Lakini vile vile tutaangazia wachezaji ambao waliperform vizuri katika huo mchezo ni nani na nani. Mukoko Tonombe alikuwa mchezaji bora wa mchezo. Nani mwingine alishaini katika mchezo ule? Niko na Philip Nkini. Philip, fresh fresh, kweli ya kale ni dhahabu, gold is old.
Mambo
Maneno yako yale niliyakumbuka sana wakati niko uwanjani, Ya kusema kwamba mechi za mzunguko wa kwanza mara zote zinakuwaga na sare.
ya sare. Ni rekodi zinaonyesha. Rekodi zinaonyesha ya kwamba ndani ya misimu kama 6 au 7 mechi ya kwanza inakuwa sare, afu ya pili inatoa majibu. Kwa hiyo tulitumia records sana sana kuangalia na ndicho ambacho kilitokea. Na kumbuka lingine ambalo nilikwambia, ambao anaenda uwanjani na mashabiki wengi sana, nini inatokea kwake?
Yeah.
Anakuwa na wakati mgumu, ndio kupata matokeo.
Ana wakati mgumu sana, ndio.
Kwa hiyo Simba walikuwa na mashabiki wengi, na ukiangalia mashabiki ambao walidumu kwa wakati mgumu sana ni wa Simba kwenye ile mechi, pamoja na kwamba wanasemaga furaha ya mwishoni ndio inadumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeah, nafikiri ndio hivyo.
Anayecheka mwisho ndo anacheka sana.
Lakini ukiangalia ukweli ni kwamba wenyewe waliteseka kwa muda mrefu sana, ndio walikuwa wamejaza uwanja, walikuwa na asilimia kubwa sana ya mashabiki kuliko wale wa Yanga. Lakini all in all mechi ilikuwa nzuri kwa kiwango cha uchezaji cha wachezaji mmoja mmoja, ilikuwa ina deserve kwa mechi ya Simba na Yanga. Ukiangalia timu jinsi zilivyokuwa zimejipanga, the way timu zote zilivyocheza, kulikuwa hakuna mambo yale ya kitoto kitoto mengi. Mchezo ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba wana deserve kuwa wa timu kubwa mbili za Tanzania. Hilo ni la kwanza ambalo kila mtu anatakiwa alichukue. Ukiangalia hata ile kasi ya mchezo tu wenyewe ndio inakuonyesha kwamba hizi timu ukiwaambia watu wa kwamba hizi ni timu mbili kubwa wanakuelewa. Unajua nyuma kidogo tulikuwa hatu enjoy kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga,
Ilikuwa ina vitu vingi sana, ina vurugu, yani ilikuwa ni rafu nyingi, mpira haueleweki, wanabutua butua.
Rafu nyingi, yani mpira unasimama simama.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kipindi cha nyuma angekuja mtu hapa labda angezaa akasema huu ni mchezo gani? Yaani mtu wa soka angetoka sehemu ambayo wenyewe wanajua mpira angejiuliza kwamba huu ni mchezo gani hao wanacheza. Sababu ulikuwa ufanani kuwa ni football. Lakini sasa hivi ukiangalia all in all tuwapongeze wale ambao wanajitahidi kufanya hichi ambacho kinatokea. Lakini ukiangalia kwenye kiwango sahihi unaridhika na kile ambacho kinatokea uwanjani. Kuna mchezo unaonekana kuanzia kwa defense za timu, midfield, forward line. Kwa ukweli ulikuwa ni mchezo mzuri na ulikuwa unavutia. Achana na vitu vidogo vidogo ambavyo vilitokea.
Okay. Hiyo ilikuwa ni mtazamo overall kuhusiana na mchezo husika, maandalizi ya vilabu na kadhalika. Lakini mi naomba niende moja kwa moja kwenye goli la kwanza la Yanga, penalty. Maana mimi nawakilisha wadau ambao wako nje ya hapa, ambao sisi waandishi kazi yetu kuwakilisha na kuongea na watu ambao nyinyi mna uzoefu katika soka na mmedumu katika soka kwa muda mrefu, mmeliandikia soka kwa muda mrefu. Kwa mazingira yale ya penalty Tuisila Kisinda ilikuwa ndani au nje?
Kwanza sheria inasema mwamuzi anatakiwa awe fiti kwa 100%. Lakini ufiti wa 100% wa mwamuzi haumlazimishi yeye kuwa hatua mbili kwenye mpira ulipo, sababu mpira una spidi zaidi kuliko yeye.
Fiti kwa asilimia mia.
Lakini unamwambia awe mita 10
Mita 10 kutoka mpira ulipo.
kutoka mpira ulipo. Yaani wanaamini mwamuzi akiwa mita 10 toka eneo la mpira ulipo atakuwa na uwezo mzuri wa kuona. Kwa hiyo mwamuzi yule nilikuwa nikijaribu kuangalia alikuwa ndani ya mita 10 mpaka 8, yani kwa hiyo alikuwa karibu zaidi ya lile tukio. Kwa hiyo ni tukio ambalo yeye alikuwa analiona. Yaani lilikuwa sio tukio la kusema ya kwamba anasubiri mtu mwingine amwambie. Lakini niliwaangalia pia, nilimwangalia linesman ambaye alikuwa karibu na lile tukio pia. Kwenye mstari ambao alikuwa anaona kwenye ile line bendera yake ilikuwa chini. Na hata ukirudi kwenda kuangalia marudio utaona aliweka kibendera chake chini, means hakuona kitu ambacho kinaweza kikaashiria penalty. Na maana angeona angekuwa wa kwanza kunyenyua, alafu mwamuzi angemwangalia angepoint.
Lakini pia nilimwangalia yule linesman aliyokuwa golini, naye alikuwa ametulia, hakuashiria chochote ya kwamba kuna tukio lolote linaweza likatokea.
Wa goli
Lakini mwamuzi wakati yeye alipoint moja kwa moja kunyoosha, na sikuona kama kulikuwa kuna majadiliano kati yake na linesman baada ya wale wachezaji wa Simba kumfuata.
direct kabisa.
Lakini dunia kwa sababu imebadilika, kila kitu kinaonekana. Wanakuambia ukimgusa mchezaji katikati ya mstari ule wa kuingia kwenye eneo la 18 katikati, mwamuzi ana haki ya kuweka nje au akaweka ndani,
Kwa hiyo ni utashi wa mwamuzi.
kuashiria, ngoja kwanza, kuashiria kwamba ni penalty au sio penalty katikati ya mstari. Ukimgusa nje ya mstari ni foul. Sawa. Ukimgusa ndani ya ule mstari, yani kuja kwenye umeshaingia kwenye 18 ni penalty. Lakini Tuisila hakuguswa katikati ya mstari wala hakuguswa ndani ya mstari, aliguswa nje ya mstari. Kwa hiyo kwenye hali ile ya kawaida ya kibinadamu, si ndio? Na sheria zinavyosema na kanuni zinavyosema, ilikuwa ni foul, haikuwa penalty. Kuguswa aliguswa, ile kwanza watu walielewe. Yaani kuguswa aliguswa, unasikia kulikuwa kuna contact, lakini ilikuwa ni nje ya box.
Ni foul.
Kwa hiyo ilikuwa ni foul, haikuwa penalty. Kwa sheria za soka zilivyo.
Hapo hapo Nkini. Ile ilikuwa ni foul lakini haikuwa penalty. Sasa light kama asingepuliza filimbi ya kuwa penalty, ingekuwa foul, ilistahili kuwa red card. Kwa kuwa alikuwa mtu wa mwisho.
Hayo sasa yanakuwa ni maamuzi inakuwa ni logic ya kwanza ya mwamuzi. Anaweza akawa ameangalia ile contact ilikuwaje, sawa? Na kama kweli ilikuwa ina deserve kwa kadi nyekundu. Mara nyingi kwa mtu wa mwisho ni red card. Mara nyingi kwa mtu wa mwisho ni red card.
Kwa mtu wa mwisho ni red card.
Lakini kumbuka contact inatokea wapi? Contact inatokea wakati yeye ndo anampita kuondoka. Kwa hiyo hakuwa amemmaliza.
Okay.
Angekuwa contact ile ilikuwa inatokea kwa sababu wakati anampita ndio alianza kumshika, sawa? Akaanza kumvuta kwenye bega. Na unaona wanaenda wote, wanaenda wote mpaka anakuja yule anakuja kuanguka ndani ya box, lakini contact ilikuwa huko nje. Kwa hiyo mwamuzi pale kuna vitu vingi anaweza akaviangalia. Kama amekuja kumfanyia foul akiwa ameshampita, alafu yeye ndo anakuwa ya kwanza kuangaliana na goalkeeper, ilikuwa ni red card. Unaelewa? Lakini kama alikuwa bado hajamaliza kumpita, ina maana yeye sio mtu wa mwisho. Kuna mtu wa mwisho ambao ndo defender ambao unampita. Kwa hiyo kuna judgment nyingi zinatumika hapo. Lakini pale bado pia ilikuwa ni maamuzi yake. Hata ile aliyoweka penalty, kama angeamua ilikuwa ni red card. Kwa sababu kama kweli ameona contact ilikuwa ni red card.
Nakumbuka mchezo wa mwezi Januari wa sare ya bao 2-2, Meddie Kagere katika eneo kama mazingira kama yale alidondoka. Refari akaashiria penalty, lakini kabla hajafanya maamuzi alimfuata mwamuzi wake wa pembeni. Wakajadiliana kabisa, wakakubaliana kwamba ile penalty. Kwa nini mwamuzi ameshindwa kujadiliana mwenzie akadirect kabisa bwana alituta?
Ambao na ile nayo nakumbuka nayo ilikuwa ina utata pia.
Ilikuwa na utata, walijadiliana lakini na utata.
Pamoja na kwamba walijadiliana lakini ilikuwa ina utata. Na ilikuwa ina waamuzi wangapi na pia nakumbuka? Walikuwa sita pia.
Sita
Kwa hiyo pamoja wingi wa waamuzi ndio kile ambacho nilisema siku ile. Wingi wa waamuzi haumaanishi ya kwamba ni mwisho wa makosa. Yaani tunaweza tukawa tukaleta waamuzi hata 10. Kama waamuzi wetu hawako tayari kuzifuata zile kanuni na sheria za soka, hatutaweza kufanya kitu. Yaani kule ndani unaweza ukaweka wakasimama watano. Kule ndani wanachezesha watano, afu bado makosa yako hapo. Tunachotakiwa kufanya ni kuwa na waamuzi wachache lakini ambao wanaweza kufuata ule mtazamo kweli wa soka wanavyotaka. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nilikiona, mimi sipendi sana waamuzi wa babe. Yaani mwamuzi unamuona kila saa anakuwa amekasirika tu. Yaani anakoroma tu.
Anakoroma kila saa.
Mwamuzi ukiwa kule ndani wale nao ule yuko nao ni binadamu, si ndio? Lazima kuwe kuna ule undugu, haizi kuja akakufuata tu akubembeleza sijui nini. Hapana, wakati mwingine unaambia bwana hili limetokea, tufanye hivi, mnaelewana. Lakini yule mwamuzi ulikuwa unaona kila mtu akimfuata kashakasirika, kashatoa kadi, kampa kadi. Yaani kwa hiyo inamfanya mchezaji anakuona wewe sio rafiki kwake, yani wewe ni kama adui. Kwa hiyo akija kwako na yeye anakuja ameshajiandaa kisharishari. Unaona, kwa hiyo sijui, nafikiri nilisikia kamati ile itakaa na itatoa maamuzi, lakini narudi kwenye lile lile ambalo nilisema mwanzo, tutawafungia afu tutawamaliza wote.
Tutawafungia, tutawamaliza wote.
Wataisha wote kwa sababu mpaka sasa hivi wameshafungiwa wangapi? Wanafungiwa wengi tu. Kila siku utasikia kafungiwa, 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 mwisho wataisha wote. Lakini ukija mwanzo utagundua ni kile ambacho tulikuwa tunasema siku ya kwanza ya kwamba tuwaandae waamuzi wetu kwa ajili ya ligi. Kuna watu wengi sana ambao wanaweza kuwafundisha waamuzi hapa Tanzania. Kuna kina Abdul Kadir wale wapo, ni walikuwa wanachezesha mpira, hakuna mtu alikuwa analeta malalamiko mengi kwao. Wakae basi wawaambie wana hichi kinachofanyika ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kinachotokea kwenye mpira ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda haionekani tena kama vile ni makosa. Inaonekana kama vile labda inawezekana kilitokea hichi, labda hapa kilifanyika hichi, hapa kilifanyika hivi. Sasa ile inaharibu ile ladha ya soka yenyewe.
Okay, inaharibu ladha la soka lenyewe. Hiyo ilikuwa penalty ya kwanza Malalamiko ya Simba kuhusiana na Luis Miquissone kudondoshwa katika eneo la penalty mara kadhaa yakoje?
Ilikuwa mara moja na haikudeserve penalty.
Haikuwa penalty
Yeah, haikudeserve penalty. Ile mara moja ndio ilikuwa inaonekana, watu wengi waliangalia.
ile ya Shomari Kibwana ile.
Yeah, lakini ukiangalia mpira, ameuchukua mpira ameingia nao mwenyewe, si ndio? Akatoka nje, yani anakwenda nje ya edge, yani haelekei golini. Akaugonga mpira, alafu yakaja akajigonga kwa mtu. Ile kwa mwamuzi hata siwezi kumlaumu, haikuwa penalty ile. Angetoa penalty na angekuwa ametoa penalty hash kama ile ya kwanza aliyoitoa, ambayo ingeongeza utata zaidi. Lakini kwa hii hapana. Zile nyingine nazo zilikuwa laini sana.
Ile ya Shomari Kibwana.
Angalau hii ya Shomari Kibwana ambayo unaisemea ndio hiyo ambayo inaonekana kwamba kama vile unaweza ukadanganyika, lakini ukiangalia mara mbili mara tatu unaona kabisa kwamba haikudeserve kwa penalty.
Haikudeserve kuwa penalty ukiangalia mazingira yale. Overall wachezaji gani ambao walishaini? Maana nakumbuka uliniambia katika eneo la defense la Yanga, binafsi naweza kusema walifanya kazi kubwa sana kwa sababu Simba tuliozoea wana create sana chance kwa pasi za kufupi fupi za kuachiana 1-2 waingie kwenye nafasi, lakini Yanga walikuwa very solid. Sasa wachezaji gani kwa Yanga ambao walishaini, walihakikisha Yanga inakuwa inazidi kuwa imara na anastahili kuwa man of the match mbali na Mukoko Tonombe? Au Mukoko Tonombe alistahili kuwa man of the match yeye kama yeye kwa kiasi gani?
Mukoko alifanya kazi yake na alompa, hata ndio maana hamna malalamiko. Pewa tuzo ilikuwa ina stahili ya kupewa. Lakini mimi nilikuwa nakwambia Yanga wanafanya vizuri kutoka namba 6 kurudi nyuma. Yaani kutoka kwenye midfield wao namba 6 anayekaba ndio waliokuwa wameibeba timu. Na nikakwambia hawa wana uwezo wa kuipa Yanga matokeo au wakainyima Yanga matokeo. Baada ya kutoka kwa Lamine Moro ndio Yanga ilipoanza kurudi nyuma ku defense. Kwa nini irudi nyuma ku defense? Ni kwa sababu waliona ya kwamba tunaweza tukapata kashikashi muda wowote. Tujaribu ku defense huku nyuma, kwa sababu kosa ambalo linakuwa limetokea kwenye hizi timu zetu nyingi ni kwamba tunaenda kwenye mechi zote tukiwa tunategemea combination ile ile. Yaani mabeki wakiwa wanne, tutaenda nao hata kwenye mechi za kirafiki, tutaenda nao kwenye mechi za mashindano, watacheza wale wale.
Yaani watacheza wale wale tu.
Kwa hiyo unapokuja kumuingiza Makapu, ina maana unamfanya Bakari Mwamnyeto aanze kufikiria kucheza na mtu mwingine ambaye alikuwa hajazoea kucheza naye. Lakini kama kwenye mechi mbili tatu hivi kulikuwa unamweka Mwamnyeto, unamweka na huyu, si ndio? Sio mechi za ligi. Mara nyingi kwenye defense makocha wengi wanaamini sana defense yao ambayo ipo. Lakini kuna mechi za kirafiki tunaomba katikati, si ndio? Usimchezeshe Bakari Mwamnyeto na Lamine Moro tu siku zote, si ndio? Wala usimchezeshe Juma Said Makapu na Ninja, kwa sababu ni ngumu kuja kuwatumia wote wawili.
Ninja
Lakini jaribu kufanya kwamba unamweka Lamine Moro leo na Ninja au Lamine nani au Mwamnyeto na Makapu.
Na Makapu
Yaani unakuja kutengeneza combination ambayo mmoja akikosekana anaweza kucheza na huyu mwingine. Unaona sasa kosa ambalo mara nyingi makocha wengi wanalifanya ni kwamba anamchukua Lamine Moro anamchezesha na Mwamnyeto, wanabaki wao. Akija akibadilisha atamchukua Ninja na Makapu. Lakini hawa ni ngumu kuja kuwatumia pamoja kwa sababu hawa wa katikati ni ngumu kuumia wote waliko pamoja. Lakini ukibadilisha ina maana unawasaidia sana. Mimi ukiniambia nitakwambia Mukoko alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora kwenye ile mechi, lakini mtu mwingine ambaye nilimuona alifanya kazi nzuri sana Bakari Mwamnyeto. Fanya kazi nzuri sana.
sana. Hata mimi binafsi
Fanya kazi nzuri sana pamoja na kwamba walikuja kuruhusu goli mwishoni, lakini huwezi kumuondoa kwenye hilo. Mtu ambaye hakufanya kazi kabisa. Kabisa nafikiri yaani unaweza kusema hakufanya kazi, sio kwamba hakufanya kazi ya kwamba hakuwa na uwezo. Ni Metacha Mnata. Hakuwa na kazi kabisa. Kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba Simba wangempa kashikashi nyingi ya kukutana nazo, kwa sababu mipira mingi ilikuwa haiendi.
alirelax tu golini.
Na ukiwaangalia Yanga mpaka wanaenda half time walikuwa wana block team kwenye 18. Yaani timu Simba walikuwa hawavuki.
Simba wakupenya kwenye
Na Simba weakness ambayo walikutana nayo ni kwamba Simba hawana wapigaji wazuri wa mipira iliyokufa. Sababu faulu nyingi ilikuwa inacheza nje ya 18, Simba wanapata zinagonga ukuta, zinapaa, zinatoka nje. Wala hakukuwa na shoot on target ya kutisha kipindi cha kwanza chote mpaka kinamalizika. Kwa hiyo ukiwaangalia, mimi nitakwambia kwamba defense ya Yanga ilikuwa bora kwanzia Lamine akiwepo, lakini ukimtoa Mukoko basi utampa Lamine. Lakini walinifurahisha pia Shomari. Shomari alicheza vizuri sana tofauti na jinsi ambavyo alikuwa anategemea.
Na ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza ya dabi.
Ilikuwa mechi yake ya kwanza, lakini hata Jafari Mustafa, Yasini Mustafa naye unamuona kabisa kwamba ni alikuwa anacheza kama vile ni mechi yake ambayo ameshazizoea kucheza.
Yasin Mustafa.
Kwa hiyo all in all walifanya vizuri. Kwa upande wa Simba,
Kwa Simba.
ukimwangalia, mimi bado nitarudi kumwangalia Aishi Manula. Kuna kazi ya Aishi Manula aliifanya ambao watu wengi walikuwa hawatarajii kama angeweza akaifanya. Kuna shuti la Feitoto Ambao kwanza ukiangalia ule mpira unapoenda haukuwa umeenda sehemu ambayo ni rafiki sana kwa magolikipa wengi.
Feitoto.
Golikipa yote angeweza akafungwa, lakini yeye akaokoa. Lakini pia kuna kashikashi ulikuwa unaziona golini, afu unaona ule utulivu wake kama goalkeeper. Kwa hiyo ya na alipiga shuti, lakini ukija ukiangalia hata wakati Yanga wanamlaumu nani huyu alikosa nafasi ya mwisho kabisa
TK Master alipiga shuti naye nakumbuka mwishoni. Kuna nafasi ya Faridi Musa.
ya Faridi. Wakati Faridi anakosa nafasi ya mwisho kabisa, wa Yanga wanamlaumu, lakini angalia aliikosa kwa nini? Alishakuja Manula, alishakuja, alishafika pale kwenye mguu, kwa hiyo ile ikabidi augonge ule mpira jinsi vile vile ulivyokuja ukaenda juu.
Kasha.
Kwa hiyo all in all kwao walifanya vizuri, pamoja na kwamba unaweza ukaona wachezaji kama kina Shomari Kapombe pia walionyesha uwezo wao, John Bocco alifanya vizuri, lakini kwenye timu huwa hayakosekani hayo, utawapata wazuri alafu utawapata wabaya, lakini kazi yetu sio kuwasemea wale ambao walikosea sana
Kwenye timu mambo hayo huwa hayakosekani, lakini hatuwezi kuwasemea sana hao. Lakini hayo yalikuwa yanahusiana na mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Tumezungumzia kwa nafasi yake waamuzi na wachezaji ambao wameshaini katika huo mchezo. Tunamalizia round up yetu kwa kuangalia mastori ya kimataifa. Arsenal kafungwa goli 3-0 na Aston Villa. Aston Villa wanaonekana wababe wa timu kubwa mara kumpiga Liverpool bao 7 jana, anashinda goli 3-0, kitu ambacho binafsi mimi sikukitegemea.
au kutegemea, lakini ndio hivyo, ndio matokeo yametokea. Arsenal wamepoteza goli 3-0 kwenye mchezo ambao walicheza vibaya sana. Sikumbuki kama kuanzia Mikel Arteta amechukua timu nimewahi kuona Arsenal wakicheza vile. Pierre-Emerick Aubameyang shoot on target 0 dakika zote 90 akiwa nyumbani, ni rekodi yake ya kwanza, lakini kumeanza kuwa na mashaka na uwezo wake pia.
Emirates.
Unajua wachezaji wengi wa Arsenal baada ya kusaini mikataba mipya wao wamekuwa wana relax sana.
Wamerelax hivi.
Pierre naye msimu mpaka sasa hivi kafunga magoli mawili tu na haonekani kama anaweza kubadilika hapo mbele. Lakini all in all, weekend hii ndio ilikuwa weekend ya ajabu sana. Timu nafikiri 6 au 7 zilikaa kileleni kwenye ligi na kushuka.
Southampton.
Southampton alikaa, alikaa Leicester, alikaa Liverpool, alikaa Spurs muda mchache.
Liverpool alikaa kabla ya mechi.
Kwa hiyo alikaa nafikiri wale Wolves ya nao walikaa wakashuka.
Wolves.
Kwa hiyo timu zilikuwa zinakaa zinashuka zinakaa zinashuka zinakaa zinashuka. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona ni kwamba ubingwa wa England msimu huu utaletwa na defense.
Yaani timu ambayo itakuwa imara katika kuzuia.
Na hakuna timu ambayo iko imara kwenye kuzuia. Kuna timu mfano Arsenal mpaka leo wana negative 1 wanadaiwa. Wamefungwa magoli mengi kuliko magoli waliofunga. Manchester United wana negative 2. Wamefungwa magoli mengi kuliko magoli waliofunga.
Kuliko ukienda hata kwa Liverpool.
Ukiangalia hata Liverpool nao wamefunga magoli, si ndio? Lakini ile defense yao ya kufunga na kufungwa haiwapi ulinzi kuonesha ya kwamba wana kitu cha kuweza kushika, si ndio? Man City the same.
Kwa sababu Man City toka ameshinda 3 2 1 1 1.
Man City wamefunga yani wamefunga nusu, wamefunga labda wanafikiri wamefunga 20 wakafunga 10, wakafungwa 10.
Kwa sababu toka msimu umeanza nakumbuka mechi ya kwanza 3-0 akaja kashinda 2 1 1 1 mpaka leo.
Yani timu zote hata hao Leicester wenyewe ambao wako kileleni sasa hivi nao shida yao ni defense. Yani hakuna timu ile ya kusema kwamba iko solid kwenye defense. Timu zote defense zimekuwa ni mbovu. Sasa kinachokuja kutokea ni nini? Kama unakuja kwenye mechi 8 leo, Manchester anadaiwa magoli 2.
Mechi 8.
Arsenal anadaiwa goli 1. Unakuja unaangalia Liverpool kafunga 20, sijui kafungwa 10. Sawa. Unakuja unaangalia Man City nao hali yao ndio yote tena defense mbovu. Kwa hiyo hawa wanafunga lakini hawa wanafungwa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mnakifanya. Mwisho wa siku atakayeweza kuimarisha defense yake nafikiri atachukua ubingwa.
Atakayeweza kuimarisha defense yake atachukua ubingwa. Maneno na Philip Nkini hayo kuhusiana na ligi kuu soka nchini England. Lakini kukumbushe tu Real Madrid nao walibamizwa bao 4-1 na Valencia siku ya jana, lakini vile vile tukashuhudia Manchester City na Liverpool wakitoka sare ya bao 1-1. Philip, nashukuru sana kwa uchambuzi wako makini kabisa.
Wow. Nashukuru mzee. Hat-trick ya penalty kwa Madrid huo.
Hat-trick ya penalty kwa Madrid. Mechi ya jana bwana. Jana Aston Villa wamefikisha clean sheet ya 4 mfululizo msimu huu. Clean sheet ya 4 kwenye EPL, kitu ambacho hakijatokea kwa miaka hii kadhaa. Ollie Watkins anazidi kushine. Inawezekana Aston Villa alifanya uamuzi sahihi wa kumtoa Bwana Samatta kutokana na mtu ambaye yuko pale anaonyesha kweli ni mtu.
Ni mapema sana.
Ni mapema sana.
Okay, Philip atazungumza siku zijazo kwa sababu sasa hivi ameniambia ni mapema sana. Mimi Mohamed Hussein, kwa heri kwa sasa, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa Global.